Iko shida ya insecurity. Insecurity ya Kenya iko shida. Na kama sisi wananchi hawa wanahitaji security ya kuwalinda, hawa ndio walipiga kura kuanzia kwa rais mpaka chini kwa MCA. Wabunge wapewe security ya kutosha ya kulinda hawa. Tuliona juzi mbunge anapigwa tu kwa barabara kiholela. Tunataka security ya Kenya. Tunataka security hii ya Kenya ilinde sisi kama wabunge, ilinde MCA, ilinde wamama na wazee na watoto wetu. Sitataka kuongea maneno mengi kwa ajili ya masaa. Hawa viongozi wetu wanataka kwenda mahali kwingine, na mulinde hawa viongozi hawa. Tuko na hawa wawili tumewaona hapa, tuchunge hawa. Na mwishowe kati ya hawa vile wako hivi, tukiendelea tutachukua mmoja yao akisimama urais. Juu hawezi simama rais watu wawili, tutasimamisha mtu mmoja kati ya hawa. Ndio tunataka tuone performance yao, tukitembea tunawaangalia, tunaongea lakini tunaangalia movement yao, kazi yao, vitendo yao. Alafu tunachukua mmoja yao tunasema we kuwa mbele, tunawaweka pahali mpaka moshi nyeupe itoke. Kati ya hawa mmoja lazima atakuwa, na ni baada ya Rais William Ruto 2032. Hii kiti iko hapa na hatutawaachilie ruti tena kwa mlima. Mlima hapana, sisi mlima imechukua miaka 35 ikiwa kwa uongozi. Na ndio nasema nyinyi amkeni, kumekucha, kumepambazuka. Mambo ya CDF nikimalizia, hatutakubali CDF ati iondolewe. Na baba kama anataka heshima zake, baba kama anataka heshima zake, tunaheshimu yeye sana. Raila Amolo Odinga akishika kwa vile anaendelea kushika CDF hivi hivi, ni kama anaingiza sisi kidole kwa matako. Hatutakubali. Kama anataka heshima yake iende, hiyo ni shauri yake, lakini hatutakubali. Kwa hivyo kama umechoka usimame. Nataka kuita kiongozi yule anafata, alafu sisi tuendelee na tuendelee na tutoe pesa ya kutosha. Mimi natoa pesa yangu shilingi kama chairman wa caucus hii ya community yetu ya Western Region, natoa 100,100. Mwaulile. Muulile. Nisalamie hivi nione kama kweli mumesikia. Haya, weka wimbo. Mimi nataka kuita kiongozi. Hawa wako wawili, nataka kuita mmoja.
Bahati ya mtu ni ya mtu, maskini wa Mungu. Nikizuia itatokea siku ifikapo huwa. Walikuja Nairobi kutoka Kericho wakitafuta riziki, katua isiri kwa ndugu moja aliyewalaza mtaroni. Bahati ya mtu ni ya mtu, maskini wa Mungu. Nikizuia itatokea siku ifikapo huwa. Walikuja Nairobi kutoka Kericho wakitafuta riziki, katua isiri kwa ndugu moja aliyewalaza mtaroni. Bahati ya mtu ni ya mtu, maskini wa
Haya, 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 haya. Haya, sasa tulia hapo hapo. Hapo siende wa mama. Wako hapa tu kwa vile wengi hamuku kuja, hiyo ni shauri yenu.
Sasa wakiweka rekodi, mimi ndio naita hawa kwa hawa mandume wawili hawa, na tunawapenda. Mnawapenda nyinyi? Mnawapenda huko? Piga vikelekele na shangwe na nderemo na nisikie vile inakuwa. Your Excellency sir, Mheshimiwa, hapa ni kwako. Mheshimiwa Prime Secretary Musalia Mudavadi, kujeni utuelezee serikali vile inaendelea. Karibu mwami. Vikelekele.
Asante. Haya. Haya. Halo. Munanisikiza? Munanisikia? Munanipata vizuri? Haya. Vandu va Vihiga, vandu visha mahoho, abadiriji, vandu va Vihiga County, muri mwoyo. Hebu nione kwa shangwe. Wamama hoye! Vijana hoye! Asante sana. Mheshimiwa Speaker, nitachanganya hata Kiluhya, msijali. Mheshimiwa Speaker wa Bunge letu la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ambaye ndio mgeni wetu wa heshima siku ya leo, viongozi wote wa bunge ambao wako hapa, ambao wamezungumza mbele yangu kabla sijafika hapa, Mheshimiwa Mama Adagala ambaye ni kiongozi wa kina mama katika Vihiga County, na yeye ndio alitukusanya ili tuje tusaidie kina mama hapa. Ndugu na dada wote wa Vihiga na eneo hili, mirembe kande, mirembe mno, mbe moyo no, kwa sababu naona dalili ya mvua na tunataka pesa, na tena tunataka tusikize ndugu yetu Mheshimiwa Speaker, si ndio? Kwa hivyo nataka nilenge tu mara moja yale mambo nataka niwaambie. Jambo la kwanza, wenzangu hapa wamenena sana kuhusu umoja wetu katika eneo hii.
Je, munataka tuungane ama tutawanyike? Munataka tuungane ama tutawanyike? Kwa hivyo mumetoa uamuzi, na hatutaki tudanganyane. Mumesema munataka tuungane. Jambo la pili, hawa wajumbe ambao wako hapa tukiwa na spika, sisi msimamo wetu ni kusimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si tulitembea hapa tukiwaambia tumelenga mbele, tumetabiri na tumeona. Sikwa bora? Sindambola? Siwatangula yambola? Nyamutebe ndi gikoreka na hosi gikoreka. It happened, isn't it? So the speaker and myself are not in the business of lying to our people. Hatuko kwa biashara ya kuleta uongo kwa watu wetu. Kwa hivyo mtusikize vizuri sana sana sana. Mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu. Na wakati nilisema tunaungana na William Samoei Ruto, tafadhali muniangalie vizuri. Mumbenze burehi. Mumbenze burehi. Kwa sababu we know what is happening in this country and we know where we are going. A leader has the vision, knows where we are going, walks to where we are going, and shows the way.